Dozen Selection.
Tupo High Table Sound kwa Barnaba na hii hapo ni exclusive interview na Dozen Selection, au sio? Moja kati ya mchongo mkubwa ambao umetutoa kilomita za kutosha mpaka right now, utakuja kujua. Tuna maswali zaidi ya 10 yanayomhusu Barnaba na tumeamua tuje nyumbani kabisa. Sisi tunapaita nyumbani hapa, au sio? Asa mchongo wa kwanza nataka nikuulize, hivi studio unakaa masaa mangapi mzee? Watu wanasema you are busy man.
Yeah, mimi I'm a busy man kwa sababu pia nina watu wananihitaji, nimekuwa influencer kwenye jamii. Kwa hiyo sio kwenye muziki wangu tu, sio watu wanahitaji kusikiza muziki wangu, bali pia watu wengine kuwatengenezea muziki yao. Unajua Mungu akikupa 500, kuna mtu anatakiwa umpe 200. Kwa hiyo unampaje? Eza utaenda kununua nyanya gengeni, eza utaenda kununua spana ndio umempa. Kwa hiyo tunatumikaga saa nyingine kama madaraja ya kuvusha wengine bila kujua. Kwa hiyo I'm a busy man, not busy for nothing, lakini busy kwa sababu ya kutetea maslahi yangu ya kimaisha as in kama kijana pia kwenye utafutaji. Sisi ni vijana ambao tuliamua kujiajiri kwenye viganja na masikio na midomo. Maanake shughuli yetu ni kuimba, kupiga vyombo, kusikiliza muziki. Kwa hiyo tunapambana kwa kila hali, hatuwezi kukaa sehemu moja, tuna majukumu kila siku yanaongezeka, watoto, familia. Kwa hiyo of course I'm a busy man. Studio sina limitation ya muda kwa sababu ndio sehemu yangu ya kazi. Na kama unavyojua wanamuziki, kazi yetu ya muziki hainaga, ni kazi ya kujiajiri mwenyewe, hainaga limit kwenye muda, hainaga muda maalum. Unaweza ukaamka saa 9 usiku urekodi wimbo fulani, sio mara kitu kinahitajika, jingo iende asubuhi ipigwe saa 1 ikatambulishe, kuna habari ya ghafla. Kwa hiyo hatunaga limit kwenye muda.
Okay, wewe ni moja kati ya producer wazuri ambao mnafanya muziki mzuri kwa sababu pia ni mwimbaji, au sio? Na sasa hivi tumeona producers wanaweka vitu vyao wazi tofauti na zamani. Hivi karibuni tumesikia producers wanataja bei zao za watu kuja kurekodi kwenye studio zao. Hapa inatembeaje High Table?
Mimi of course sijawahi kuwaga na limit ya bei. We try to benefit the way you coming and the way tuna discuss. Kwa sababu siri moja pia, music it's a spirit. Muziki wenyewe una nguvu kuliko hiyo pesa ambayo utalipwa leo. Ndio maana wenzetu sisi tulichelewa kidogo kulinda copyright rights. Enza nyuma, siku hizi ndio tunakuja kugundua kama mtu unahitaji ucharge energy yako, lakini saa nyingine unaweza ukacharge ukaweka limit ya bei, lakini hiyo bei ikakudemand pia baadaye. Kwa tunabidi tuwe makini kwenye kutaja bei, tusiwe waropokaji. Siku hizi watu wengi naona kama pia maproducer pia baadhi wamekuwa waropokaji. Kuna mwingine anakuambia bwana, mimi sirekodi bila milioni 3. Mimi sirekodi bila milioni 10. Mimi sirekodi bila dola 1000 dola. Ni sawa pia, it depend na hiyo product yako unaozalisha, lakini ni vizuri kwanza ukafanya product nzuri afu product yenyewe ika demand bei. Kwa kama mimi sina limit kwenye bei, ila kuna option tatu kwangu. Kuna platinum, kuna gold, kuna silver. Platinum inakuwa ni full package ambayo ukilipa utafanywa mziki, utaandikiwa, tutakufanyia mastering, mixing and mastering, kwa sababu mix na mastering ni vitu tofauti. Alafu tutakufanyia, tuta compose, tuta produce, tuta compose, tutakufanyia recording, tutakuandikia, tuta create melody. So everything, wewe utakuja kama kimvuli tu kuja kuimba tu. Kila kitu utakikuta hapo. Alafu gold unakuja na wimbo wako umetunga wewe. Sisi kazi yetu kuja kufanya production, ku create, kukusaidia back vocal na vitu vingine, some stuff na mix and mastering. Alafu silver unakuja wewe na wimbo wako pia kama kawaida, ila tunakufanyia recording kila kitu na mixing. Mastering utatafuta mtu, kwa sababu mastering watu hawajui kujua. Mastering ni tofauti. Mtu akishafanya final mix, kuna mtu anayekuja kufanyaga mastering ni tofauti. Na mastering ni kitu kadogo tu. Wimbo ukishakuwa ume-export kwenye wave, unaweka kwenye kakitu ambazo wanasema software ambazo wenyewe wazungu wanazijua. Ukiweka pale wana export tena, ambao inatoka bass inakuwa imejaa, kama ni stereo imechambuka, Q imekatwa vizuri. Kwa hiyo ni kitu kidogo, lakini zile software huwa kupatikana kwake ni kwa bei sana, na mara nyingi sisi Bongo Bongo tunasema mastering, ila hatuna watu wachache ambao wanafanya mastering. Naweza nikazungumzia mtu kama Majani, Master J, Lelzuru Wanene wanafanya mastering, wale Pilipili wako watu wachache, Akili za Brain anafanya mastering, Alan Mapigo anafanya mastering vizuri, Maximilian anafanya mastering vizuri, Soundcrafters kina Enrico na kumbukumbu vizuri, kina Fundi Samueli, kina Mika Mwamba kipindi hicho. Hao ni baadhi ya watu ambao waliwahi kuthubutu kufanya mastering vizuri. Kwa hiyo when the time is come, squeeze, kila mtu anafanya mastering na tunaamini kwa sababu dunia imechambuka kidogo, lakini kuna vitu, hiyo ndio package yangu. Lakini pia siwezi kukupa bei ambayo iko limit. We try to benefit the way you coming, the way we speak, what we benefit. Unakujaje, tunazungumza. Unaweza ukataka wimbo nikakupa bure, lakini copyright rights zikawa sio zako, mmiliki milele nitabaki mimi na familia yangu. Yeah.
Tumeona mwaka 2019 umetubless na EP yako ukiwa na Damian Soul, au sio? Kwa nini Damian Soul?
Kwa sababu tayari Damian Soul. Ukiniuliza Damian Soul nitakujibu mimi nimekuwa mtu mgumu kidogo kufanya collab na wasanii. Sio mgumu kwa maana kwamba nakimbia au ananikimbia au sipendi, hapana. Sifanyagi tu binafsi, sipendi kufanyaga tu tumefanya tu kwa sababu fulani tumefanya collab. Hapana. Mimi ukiniambia tufanye collab nitakuchagulia watu wangu ambao najua tutamatch mziki. Kwa mfano nitamchagua mtu kama Papi Kocha, Christian Bella, wala vizuri Linux, wako watu wote na yoyote atakayetaka kufanya tutafanya, lakini pia napendaga nifanye kitu ambacho tutamatch muziki, tuta combination vizuri, duo yetu itakuwa vizuri. Sifanye tu kwa sababu fulani na makelele na mimi, hapana. Unaona kabisa kihalali kabisa kuna mtu fulani nikifanya naye tutatengeneza kitu kizuri, tutaumba kitu kizuri, tutamatch, tutapata tabu sana. Kwa hiyo napenda kufanya. Kwa hiyo why Damian Soul? Kwa sababu ana muziki mzuri, tuna match muziki, lakini pia when we came into the digital marketing, sisi na Damian tuko kwenye sehemu moja ambayo tunafanya social difference kwenye marketing ya muziki. Kuna mtu mmoja anatusaidia ambaye ni Max Carter on Slide Visual. Kwa hiyo tuko kwenye empire moja, because mimi I own myself, lakini when we came into digital platform, yuko MX anasimamia pale. Anasimamia kazi zangu, the whole social difference digital marketing, ambapo pia mwanzoni mimi pia nilianza kwenye Born to Shine NR. Kwa kutoka hapo pia tukapata, kwa unaona namna gani Barnaba anazidi kuparticipate, anatoka hapa. Kwa hiyo pale kwa MX pia unajua tunafanya, it's a teamwork. Kama unavyoona sisi tukija Dozen Selection tumekuja nyumbani, tukija Born to Shine tumekuja nyumbani, tukienda Slide tumeenda nyumbani, tukienda THT. So that's the empire, matawi ambayo tunafanya nao kazi. Kwa ili tawi la Slide pia Damian Soul ni mmoja wa watu ambao tuko nao pale. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, na wazo la AP ilikuwa ni la MX, sio letu. MX ndo alileta ile wazo baada ya kukaa jela kidogo kupata msoto, akatoka na Mungu naye akaa karibu. Kwa akaleta ile wazo tukaona vizuri, nani na nani atafanya, Damian Soul na Barnaba, tukatumia hii studio tukamaliza hiyo kazi. Slide Visual akasimamia huo mchongo and kila kitu kilikuwa kiko sawa, ndio maana unaona why Damian Soul.
Okay, mwaka huu 2019 kuna youth wengi ambao wanafanya kazi ya kuandikia watu nyimbo, si ndio? Credit hizi ilishaenda kwa Barnaba mara nyingi sana. Kwamba Barnaba ameandika hii ngoma na nini na nini. Ile biashara bado unaifanya ile?
Mpaka kesho, mpaka kesho, na ndio biashara yangu kubwa pia naipenda mpaka kesho. Na kitu kizuri kama unavyoona this week Hamisa Mobetto ametoa ngoma mpya. Hamisa Mobetto ni rafiki yake sana Papi Kocha. Wanaelewana sana. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ametoa ngoma mpya inaitwa My Love, My Love. Songwriter ni Barnaba, producer ni Barnaba, mix and mastering amefanyika kwa iTap Sound, lakini jamaa anaitwa BB Sound. Kwa hiyo sio huyo tu, kuna nyimbo mpya Mimi Mars itakuja, kuna kazi ya Vanessa mpya itakuja, kuna kazi mpya Lulu Diva itakuja, kuna kazi mpya Shilole itakuja. Naandika nyimbo nyingi na nimeshaandika ngoma nyingi, nimeshafanya kazi nyingi na wasanii na ni moja ya nafasi yangu ya kazi, naipenda, naipenda yani. Ipo na itaendelea kuwepo.
Mwaka huu pia umeintroduce recording label yako na ukasema utaintroduce pia new artist ambao watakuwa kwenye rotation, si ndio? Ile imekaje? Wale artist wa zamani wataenda wapi au tunawajumuisha wote kwenye jahazi moja?
Wapo wale wa zamani. Na wa zamani unajua yuko mmoja tu, yuko Mula na Jojo. Kwa walioongezeka kuna mtu anaitwa Nasib, kuna dogo anaitwa Zid, kuna mwingine anaitwa Prince, Humble Prince. Kwa hiyo wako watano sasa hivi. Na katika watano, watatu ni waimbaji, wawili ni marapa ambao ni Prince na Mula. Zid, Nasib, Jojo wote ni waimbaji na soon tuna introduce. Lakini sasa hivi pia tulikuwa tuko kwenye kuitoa studio kwenda kutoka kwenye taasisi ambayo iliyo kawaida kuipeleka kwenye registration company. Vibali vyote, maana yake work permit zote, tukizungumzia BASATA, COSOTA, when we coming to the copyright light, BASATA, COSOTA, TRA ambayo tunazungumza BRELA na sehemu zingine. Kwa hiyo tumefanikiwa kusajili. Sasa hivi tuko kama registration company on business name ambayo ni Itable Sound Entertainment Limited. Kwa hiyo when the time is come itakuwa limited rasmi. Sasa hivi iko kwenye business name ambayo ina own pia kwenye kibali ambacho kitaenda kwa BASATA kama studio record label ambayo iko rasmi kwenye registration zote, register zote kama BASATA, COSOTA. Lakini pia tuko tunawasajili wasanii wetu kutambulika kwenye Baraza la Sanaa, kupata work permit ya kufanya kibali cha kazi ya sanaa muziki. Kwa tunamshukuru mzee wetu Mwingereza na timu nzima BASATA walitusaidia kwa hilo. Tumebakisha sehemu ndogo tu kumalizia kulipia baadhi ya vibali na sehemu zingine, lakini kwa sasa hivi tuko kama registration company, taasisi inayotambulika rasmi. Kwa hiyo ni studio record label iliyokuwa registered kwenye permit zote. Kwa hiyo nadhani soon tunategemea mgeni rasmi atakuwa Madam Juliana Shonza, Mheshimiwa Naibu Waziri, ambao hatujapanga date ya ku announce kufanya hiyo press conference na kutambulisha wasanii rasmi tulionao na kufanya release sasa kazi.
Na I'm sure everything's going to be fine. Kwa sasa hivi sina ridhaa ya kuzungumza sana kwa sababu yuko Mwasib, niko mimi kama founder, kama MD CEO. Tunategemea kutafuta assistant mwingine ambaye atakuwa ni mwanamke. Na lebo yangu ni changa, sio kubwa, ni kijana fulani ambaye nimeamua tu kuweka visenti senti ambavyo na mimi nadumbuiza vijana wengine waende. What I believe na I mean everything's going to be fine, na watu watakuwa kubwa na mimi nitakuwa mkubwa na lebo itakuwa, lakini ndoto yangu ni kuona watu wanaendelea kukua, wanapata hewa. People are flying, kila watu wanaenda.
Msanii akiwa na karakta zipi na anapata nafasi ya kusajiliwa High Table Sound?
Ziko tatu tu. Cha kwanza ni discipline. Because the way you look, the way you present, the way you speak, the way you are. You can be a good artist kama hauna discipline. Unaweza ukaimba kama malaika, unaweza ukajua kila kitu, lakini kama discipline yako ni zero, wewe ni zero mara mbili. Because the best thing when we coming to good music or good art, ni the way you communicate, when you interact na watu, the way you speak, the way una interact na watu, unazungumza, unaishi na watu. Kwa sababu unajua asiyeheshimu shuka lake, asiyeamka kwenye kitanda chake na kutandika shuka lake, hata umpeleke vitani, ukimpa vile vishuka na ataacha vile vile, hawezi kutandika. Kwa maana yake asiyejiheshimu hawezi kuheshimu nje. Kwa hiyo tunazingatia cha kwanza ni discipline, cha pili uwe na talent kweli, mwimbaji. Sisi hapa hatufundishi mtu kuimba, tuna blush mtu kuimba. Kwa hiyo tunachukua mtu ambaye anajiweza, ila tunampa msasa yule mtu ambaye hajapata njia vizuri, kuongozwa vizuri, lakini ana talent wala vizuri. Lakini sifa ya pili lazima awe tayari. Unajua kuna mtu ana uimbaji lakini hayuko tayari. Kwa hiyo tunaangalia discipline, awe na talent ya kuimba, mwimbaji kweli. Appearance na presence vinafuataga, muonekano ni vitu ambavyo vinafuata mtu ana create. Lazima alafu hawe tayari. Yeah, hivyo ni vitu ambavyo tunazingatia.
Okay, sasa hivi comment yako ikoje kwa nyimbo ambazo zinatoka?
Silizungumzia hilo sana, kila mtu ana mtazamo wake. Nyimbo ni nyingi nzuri, sipendi kucrush, lakini ningerudi kuambia tu maproducer wenzangu na watu wenye mastudio tuache kulipua. Kwa sababu people are coming to invest, watu wana invest kwenye video sana siku hizi. Mtu analipa dola 7,000, dola 8,000, dola 5,000. Mtu yuko radhi kwenda South Africa gharama nzima, ukiangalia transport na some of the accommodations na vitu vingine, some stuff, ukipiga mahesabu mpaka dola 10,000 zinafika. 10, 10,000, 15, lakini ukija kuangalia msingi wenyewe founder yenyewe ambao ni audio inakuwa ni utumbo sana. So na huwezi kushoot video nzuri kama audio ni mbaya. Msingi wa kwanza wa muziki duniani ni audio. Watu wamesahau kuinvest kwenye audio kuliko video. Watu wana invest kwenye video kuliko video. Ningewashauri tu people, they need to go back to the audio, kwa sababu audio ndo does the best thing. Ukifanya audio nzuri, zamani tulikuwa tunaona nyimbo za wazee wetu zilikuwa zihiti video, zinahiti tu. Leo mpaka kesho ukipiga hapa Hosea utaisikia inalia vizuri, ukipiga Georgina inalia vizuri, ukipiga Kamanda eyo, mimi sijuaga hata video waliimbaga kina nani, najuaga tu Kamanda. Alafu kuna nyimbo ambazo zamani kina Feruz walikuwa wana hit, unasikia audio kwanza kabla video, na video zilikuwa gamna. Kwa hiyo turudi kuinvest kwenye audio because audio ndio msingi mzuri. Wa Nigeria wanatupiga bao kwa sababu wana invest sana kwenye audio, mastering, mixing nzuri, msanii anaimba vizuri, back vocal, yani unasikia muziki. Hatulazimishi kila mtu apige magita studio, lakini at least muziki uko kwenye kiwango ambacho kina
Wakati Dozen Selection tunakuja kwa Barnaba kufanya naye exclusive, tulirelease ka kitu kidogo tu kwamba watu wakuulize maswali, au sio? Na moja kati ya swali ambalo lilienda sana, kuna jamaa mmoja alifanya swali moja unique sana na tukalipenda, tukasema tukija hapa High Table tutakuuliza. Wakati ikiwa ni birthday ya Lina ulimposti alafu ukaandika lugha fulani hivi, watu waliipenda sana kwamba bana happy birthday mke wa Amini. Ule mchongo uliushtukia mapema eh?
Hamna, Amini is my friend. Kwa hiyo sisi kwenye familia, sisi wote ni wazee, watoto wa mzee, watoto wa Ruge. Sisi tumelelewa kwa na Ruge marehemu, kwenye empire moja THT friend. Amini anaanza uhusiano wake na Lina, mimi namuona, na mimi ndo nilikuwa dalali mkuu kumuunganisha Amini na Lina. Kwa hiyo as you can see, nawajua most of them, nawajua mapenzi yao, ugomvi, wakipigana, wakigombana nini. Na mimi nilikuwa na date na yule shoga yake Lina ambaye ni once before, lakini kwa Lina na yule mwenzake walikuwa ni my best friend, na mimi na Amini tukawa my best friend. Kwa hiyo matani ni vitu vya kawaida sehemu ya maisha yetu, kwa sababu we are friend, tunaishi kwenye amani, hamna mtu anamdharau mwenzie. Kwa hiyo kwenye hali ya jokes tu, sikumaanisha kwa sababu sijui in deeply what's going on about them, kwa hiyo siwezi kuzungumzia hilo sana, lakini ni jokes tu, sijui kweli.
Kwenye Instagram account yako ulipost ukiwa na Amini na Beka, unapiga keyboard na mnafanya kitu fulani hivi kama melody nzuri sana, au sio? Ile ni project ya wenu watatu.
Yes, ile ni project yetu ya watu watatu na iko njiani.
Soon as itakavyohitajika, na tumeamua kufanya hivyo. Kama unaona juzi pia nimefanya na Pipi tena kazi na nilisha picture. Pipi ni mtu ambaye nimerekodi nyimbo naye ya kwanza ambayo mimi naanza maisha ya muziki, lakini tumerudia tena kufanya nyimbo mpya juzi, ni nzuri sana, inaitwa You're My Everything. Kwa hiyo amini pia naye na Beka tumefanya nayo kazi na iko hapa. Iko, I'm sure everything's going to be fine. We keep good music alive. Kwa hiyo tunaamini tunafanya muziki mzuri ambao utaendelea kuishi kwa sababu ni watu ambao tunaendelea kufanya muziki mzuri.
Okay, sawa. Kitu gani ambacho kinakuboa sana sasa hivi kwenye tasnia nzima na pengine kupitia Dozen Selection unataka kuon?
Wasanii wameishi mbele ya sifa na mafanikio sana, hawako nyuma ya sifa. Nilifundishwa kitu kimoja, ukiweza kuishi mbele ya sifa na mafanikio, ukiweza kuishi nyuma ya sifa zako na mafanikio, utakuwa mtu mzuri sana. Ruge hakuwa na Instagram wala Twitter wala Facebook. Na kama alikuwa nazo basi ni za siri sana. Lakini umma uliomzika unaweza kusema naye unaweza kusema alikuwa ni mtu wa udaku. Kwa hiyo tunaamini ukiishi nyuma ya sifa zako na mafanikio utaendelea kubaki, watu watakupenda, wataona kukuheshimu zaidi, lakini itakuepusha mambo mengi. Lakini pia kitu ambacho sikipendi, people that make too much noise because they don't understand what's going on. Yani watu wanabeba habari mbaya na kuzipa attended kwa ukubwa sana kuliko habari nzuri. When you did the bad thing, it's going to be good things na inakuwa big things kweli kweli. Lakini ukifanya good things inachukua relate ndogo sana, capacity yake inakuwa ni ndogo sana. Ndio vizuri mpaka labda mtu afariki, da, sasa da ni noma, da ni noma kweli. La vizuri, I hate it. Lakini kitu kingine ambacho sikipendi sana nje, watu kufuatilia maisha ya watu sana, personal issue kuliko muziki wenyewe. Nina ngoma zangu nyingi ziko YouTube, nimetoa ma AP, gold album. I got people they yani people that business something zingine. Lakini ukifanya jambo dogo, bana bakafumania, bana bakapata mtoto sinyo, I hate kwa kweli. But mimi I love them. I don't care. Yani I just really don't care kwa sababu mimi kumradhi kidogo hainisaidii, yani hainisaidii, hainiingizi, kwa sababu what I believe, nasimama kwenye njia yangu. I know what I'm did, najua nini nataka. Kazi ya mashabiki ni kuwafanyia muziki mzuri, kuwaheshimu na kuwapenda na kuwakumbatia kwenye mambo mazuri. Naamini pia ukifanya kitu kibaya, japo ni vitu vya personal, pia ukifanya vibaya, kwa sababu communication ni hata unavyompiga mke wako nyumbani alafu ukapost umempiga, tayari umecommunicate vibaya na watu, kwa sababu siku hizi dunia iko kiganjani. Yaani kuitukana jamii, ukiandika neno moja tu, fulani pumbavu kwenye jamii, kwenye Instagram, people that are coming to band, they okay, huyu jamaa mbona ametutukana, people that feel kama wako na wewe. Kwa sasa ulimwengu umebadilika, ulimwengu unakimbia na sisi lazima tukimbie, lakini naona kama Watanzania tunakimbia vibaya kwenye upande wa digital platform, watu wanatumia mitandao ya kijamii vibaya. Mimi ni balozi wa TCRA pia katika vijana kwenye kuelimisha matumizi ya mitandao ya kijamii. Ningefurahi kuona jamii pia inatumia mitandao vizuri, vijana waachane na mambo ambayo hayafai kwenye jamii. Let's go back to the beginning, kulitengeneza taifa. 85% kushuka chini sasa hivi taifa linaongozwa na vijana. Nitasikitika sana kuona vijana wanasimama kwenye misimamo ambayo haina mpangilio. Yeah.
Okay, sawa. So kuna comments nyingine inasema baada ya kufariki kwa Boss Ruge ni kwamba inawezekana THT inakosa direction. Hebu mjibu huyu mtu.
Si unaona Dozen Selection iko hapa leo. Look at my office. Hii ni THE, yani I Table Sunday. This is my own, I own myself. Lakini kwa mkono wa Ruge, ndio maana unaona kuna picha ya Ruge pale. Kwa hiyo as you can see, hii THT itaendelea kubaki na itaendelea kukua kwa sababu Ruge aliacha impact. Ruge aliacha mizizi. Huu ni mmoja ya mzizi wake, ambao mzizi huu umezalisha kina Ruby, kina Nandy, kina Lina, wote ni mkono wa Barnaba, kina Lulu Diva, kina Mimi Mars, kina Lecho, kina Pipi, yote ni mkono wa Barnaba, ambao mkono huo wa Barnaba umetoka kwa Ruge. Kwa hiyo as you can see, Ruge yani amefariki, lakini mizizi yake, direction ipo, njia ipo. Kwa hiyo THT haiwezi kufa, ipo ever and ever. Labda uwe ukatekate na mizizi ya roho za Ruge, ukate kina Lina, ukate kina Barnaba, ukate kina, yani wako watu wengi, kwani wasahau hilo. Ndio kwanza inachipuka, kwa sababu uje ukiua shina, siku zote ukiua mbuyu, shina lake huku chini linakuwa linakuja kwa kasi sana, kwa sababu nataka kuwa kama mbuyu.
Watu kama kina Dozen na watu wengine kibao wanasubiri kadi ya mwaliko na tunaona kaa hii ni official pete ama inakuwaje?
Bado ndoa ni vitu vya majaliwa. Ni pete tu swad nimeweka, afu hii pete yangu ni ya dhahabu as you can see. Nilinunua nikiwa niko natoka zangu Thailand, Bangkok.
Juzi juzi hapo kwenye ziara zangu za kununua kufanya investment ya vitu vangu vya studio equipment za hapa na pale, kwa ka pesa ndogo tu, kapete kama kapete kingine. Masuala ya kuoa it's private sana, sipendi kuizungumzia sana kwa sababu kila mtu anaoa. Hapa tunazungumza naye kuna watu wanatoa mahari sasa hivi. Kwa hiyo kuoa ni vitu sio vya matangazo, jambo la maajali wa Mwenyezi Mungu akija. Kuoa ni sheria kwa mtu yote. Kuoa ni harusi, ni sheria pili ya mwanadamu duniani. Ndio, afu sheria tatu ni kifo. Kwa hiyo sheria ya kwanza nishazaliwa niko kwenye dunia, sheria ya tatu ya pili lazima nitakamilisha kwa Mwenyezi Mungu akijalia, panapo majaliwa. Lakini mimi ni kijana, I'm a gentleman, I own myself, niko kwenye relationship na mpenzi wangu, rafiki yangu hakika ambaye tunashare mwili, mavazi na mambo mengine. Lakini kuzungumza masuala ya ndoa tuyaache hayo.
Tumekuona muda mwingi sana sana. Leo tumekuja hapa pia tumemkuta brother, mtu mwenye voko zake, Papii Kocha, au sio? Kuna jambo hapa laendelea, President.
Hapa tupo tuna jambo lenyewe, kama unamuona Papii Kocha, umeona ndugu zangu wa Vijana Jazz, wazee wangu, kuna wapigaji unaona kama hivyo tena wamepumzika, sio miziki, miziki ya miziki, si tunaitwa wazee wa miziki ya miziki, kulala studio, kuamka studio, kwa jambo la kawaida. Lakini tuna kazi zetu hapa kidogo ambazo ziko private kidogo, hatuwezi kuzizungumzia. Work permit on government, kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia sana, lakini ni moja ya kulijenga taifa. Ni kazi ambayo kujenga taifa, kulipa nguvu taifa, kuendelea kutengeneza amani kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunaamini tuta influence watu wengi, ndio maana tuko hapa. Papii Kocha kama leader kwenye waimbaji, kama president. Mimi mwenyewe nafarijika kuona mtu kama Papii Kocha. Mimi nimeanza kumsikia Papii Kocha, babangu ana radio speaker mbili huku na huku, sijaanza, niko shuleni huku Tandahimba sijui. Kwa hiyo lakini leo Papii Kocha yuko hapa kama kaka na mrekodi, nafarijika. Najisikia faraja, najifunza vitu vingi kwake, wazee wangu wa Vijana Jazz wako hapa, ni heshima kubwa. Kwa as you can see, sio kitu kidogo, ndio maana naona kama tumefunga mlango hamna mtu kuingia. Yes, kwa hiyo ndio maana wako hapa na wako hapa kwenye kusimamia ending, kufinalize mixing na kukatakata hichi toa bana ba hichi toa. Peke yangu siwezi.
Okay, fine. Hili ni swali la mwisho kabisa na pengine laweza kuwa ni interested kuliko mengine yote. Kutoa wasanii wa THT, jamaa gani ambaye ukimwangalia unaona da, huyu jamaa kweli jitihada zake zinazaa matunda, anafanya at least kwa asilimia 75 kumfikia Barnaba?
Katika kuliendeleza gurudumu la THT.
No.
Out of THT.
Msanii gani mkali?
Sipendi kutajaga moja moja. Probably mimi naona wasanii wote wanajitahidi. Unajua riski zimeumba kila mtu, riski mafungu 7, ikizidi 8 ujue ni bahati. Riski mafungu 7 na katika 7 kila mtu ana mwingine anashika la 4, mwingine atashika 3. Kwa hiyo wasanii wote wanafanya vizuri kwenye namna ambayo wanaamini wao. So siwezi kusema nani yuko vizuri sana, nani yuko vizuri. Na tunatofautiana range kidogo. Jina ni lile lile, wote wasanii na ni wanamuziki. Tofauti ni nafasi, position na range za mafanikio. Kwa mimi nina studio ya chumba kimoja, mwingine ana studio ya nyumba nzima, mwingine ana studio ya ghorofa, mwingine ana studio taa zinawaka waka kushoto, mwingine taa zinawaka waka kulia. Kwa sababu lakini wote ni wasanii. Tofauti ninachokiona watu wako wasanii wengi wameweza kufanya uthubutu na naweza kuwapa pongezi pia, nikiwa kama mimi pia ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya uthubutu ndani ya nchi, nje ya nchi, watu kama kina Vanessa Mdee nawapongeza sana kwa sababu wameweza kulitangaza taifa ndani ya nchi na nje ya nchi, kama kina Alikiba la vizuri, kina Mimi Mars, wako wasanii wengi ambao nikitaja moja moja siwezi maliza la vizuri, lakini wote naona wanafanya vizuri na wapongeza, lakini cha msingi tuendelee kufanya vizuri zaidi hapa tuweze kulivusha taifa, kwa sababu sanaa ni nguvu kazi ya taifa, sanaa inalijenga taifa, sanaa sio kwenye mafanikio ya mtu mmoja mmoja individual, lakini kulikuza taifa. Kama umeona juzi mpira unatangaza taifa, tumewachapa Uganda 3, lakini si sifa ya mchezo tu, lakini taifa linazidi kukua na tunaenda kutangaza taifa na nchi yetu kwa ujumla.
Okay, la mwisho kabisa. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Mgenge, alikuwa anasema Barnaba ana tattoo ngapi?
Mimi mwenyewe sikumbuki. Kikweli, si 3, si 2, si 4. Kwa sababu mkononi nina moja hapa tena na nyingine huko, la vizuri nina mtoto, zingine zilipo siwezi kuzitaja. Vijana, lakini sifikiri kuchora tena kwa sababu pia kuna muda kama najutiaga kwa nini nilichora. Sipendi kwa sababu mbeleni nafanya muziki, lakini mbeleni nina ndoto za kuja kuwa kiongozi. I'm a leader already, kwa sababu kuimbia watu milioni 1, kwa sababu sauti yangu inaponya, sauti yangu inasikilizwa na maelfu ya watu. Kwa hiyo tayari I'm a leader, nina power, nikisema kitu Kama leo nitasema watu semeni, semeni, semeni mjinga, watu watasema mjinga kwa sababu nina influence tayari. Nina watu takriban zaidi ya milioni 1 kuendelea juu wananisikiza. When we coming to Instagram tu nina watu 2 million point 4 Instagram tu. Sasa na watu takriban wasipungua wanaenda hata bilioni wananisikiliza. Kwa hiyo I'm a leader, ni kiongozi tayari. Kwa hiyo lakini matumaini yangu na ndoto siku moja nije niwe kiongozi sehemu fulani, sio kiserikali, sio kisiasa. Hata ikitokea kisiasa pia nina ndoto hizo. Kwa hiyo kuna muda si na wajiangaliaga sipendi sana. Lakini yeah, it's enough ujana tulivuka.